For the public consumption. Gene Man is here.
Msanii Chris Brown amefunguliwa mashtaka huko London, Uingereza na mtu aitwaye Ahmed Diao ambaye amedai kuwa msanii huyo mwezi Februari mwaka 2023 alimpiga kwenye club itwayo Tape Night Club na chupa ya kinywaji cha Don Julio 1942 Tequila kichwani na kumjeruhi vibaya sana. TMZ wametoa taarifa hii ambapo wamepata nyaraka za mahakama kumuhusu Dale ambaye amedai kuwa Chris Brown alimfuata mtu huyo akiwa ameshikilia kinywaji hicho kama silaha na kumpiga nacho kichwani, jambo ambalo lilimpelekea mpaka kuzirai. Lakini sasa alipokuwa amedondoka chini baada ya kipigo hicho kutokea kwa Chris Brown na chupa hiyo, akiwa jitambue, Chris Brown akaendelea kumshambulia kwa kumpiga takriban mara tatu mpaka pale ambapo watu waliingilia ugomvi huo. Kwenye documents hizi za huyu mshtaka amesema kuwa jambo lile lilimpelekea kulazwa kwa muda mrefu sana hospitalini na kuwa ilimsababishia majeraha makubwa, lakini mpaka sasa kuwa na makovu ambayo yatakuwa ni ya milele. Ameenda mbali na kudai kuwa tukio lile lilirekodiwa kwenye kamera za uficho ama CCTV cameras na kuwa alifahamiana na Chris Brown kwa muda mrefu sana, takriban miaka 7, lakini sasa alishangaa pale ambapo alipokutana kwenye club na msanii Chris Brown kumfuata, wakati mtu huo yani Dale alidhani kuwa Chris Brown anamsogelea kwa ajili ya kumpa hug na mambo yakawa tofauti, ambapo alimpiga na kinywaji ama chupa. So kwenye shtaka hili amedai kuwa amepatiwa majeraha ya muda mrefu ama ya milele katika kipindi chote cha uhai wake tangu ajeruhiwe na msanii huyo. Lakini sio hivyo tu, ameathiriwa yani emotional distress, lakini pia jambo lile limekuwa likimsumbua vibaya sana ama anasumbuliwa na trauma. Haijawekwa wazi nini ambacho anakitaka ama anadai kama sehemu ya fidia kwa msanii huyo, lakini tu haya ndio mashtaka ambayo yamekuwa reported na TMZ. Lakini sasa baada ya taarifa hii kusambaa kwa sasa kumuhusu Chris Brown kumpiga ama kumjeruhi mtu huyo London, Uingereza mwezi Februari, ambako alihusu kwenye moja tamasha ni kuperform, na baada ya hapo sasa kwenda kula bata kwenye club ambayo hayo ndio yametajwa kwamba ameweza kutokea. This time mashabiki wameonyesha kukaa upande wake, hasa wakimtetea na kudai kuwa inakuwaje kila ambapo msanii huyo anapokaribia kuachia album mambo kama haya yanamtokea, kama si unyanyasaji wa kingono kwa watoto wa kike, kuwapiga watoto wa kike, basi kuhusishwa kwenye fujo za namna hii. Na hiki ni kitu ambacho kwa sasa ni kama wameanza kukishtukia, yani kuna namna ambavyo mazingira yanatengenezwa kuweza kuishusha nguvu ya muziki kwa msanii huyu, hasa pale ambapo anaelekea kuiachia album. Utafahamu tu tarehe 11 mwezi unaofuata ni 11 11, msanii huyu ataiachia album itwayo 11 11 ambayo pia itakuwa na tracks 11, na hiki ndicho ambacho mashabiki wanakidhani. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.